Nipende sana kuwashukuru ndugu zangu wa Nyamongo, Abimuma, kwa yale ambayo mmesema hapa kwa niaba. Nawashukuru sana na Mwenyezi Mungu awabariki. Tunatakiwa tushikamane kama wamoja tuweze kuijenga Tarime yetu. CCM oye! Mnatambua ni kwa kiasi gani Mheshimiwa Itara, wabunge wengine wa viti maalum mkoa wa Mara na mimi mwenyewe tumekuwa sauti kuisemea Nyamongo, kusema yale madhira ya mbugani kule, lakini na madhira mengine kwenye mpaka wetu wa Sirari. Lakini serikali ya Chama cha Mapinduzi imekuwa sikivu sana na kuhakikisha inatatua kero. Wanamuita ndugu yangu mtu wa kulia. Ukisikiliza madhira ambayo wanapata ndugu zetu Wanyamongo na kule mbugani, lazima unavyoongea anawaituka watu wengi kidogo kora. Ukivumilia sana itakukaba hapa, lakini uchungu ukizidi si anatoka. Lakini serikali imekuja imetekeleza, kero zimepungua kwa kiasi kikubwa, na ndio maana imechagiza hata mimi leo. Mnajua nilikuwa kule, si ndio? Leo si nimeruka ukuta nimekuja huku ili Waitara akiunguruma hapa, nikaunguruma Tarime mjini, na wabunge ambao tuko nao na madiwani tunazungumza kutokea nyumba kubwa, network ni kubwa ndani ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wananchi wa Tarime mnaenda kutamalaki kwa maendeleo. CCM oye! CCM safi! Na ndugu zangu niwaambie, tukiwa na sauti ya pamoja, tukaambizana, tukanena pamoja kama wanatarime, bila kujali itikadi zetu za kisiasa, koo zetu, dini zetu, rika zetu na kila kitu, tukashikamana kama wanavyofanya maeneo mengine, tutahakikisha maendeleo yanakuja Tarime, kwa sababu Mwenyezi Mungu ametubariki rasilimali nyingi. CCM oye! Na ndio maana kagambiga nindaiburuke buguta nichemba leno ano nasumanja mwenyekiti Chande anabeba, mwenyekiti Ngicho anabeba, viongozi wetu mbalimbali wa neki na sisi wabunge kwa umoja wetu kama wabunge wa mkoa wa Mara tunasemea huku, viongozi wa chama wanasemea huku. Mwisho wa siku wale viongozi wa serikali wakishuka wakija chini wanaona channel ni ile ile, maendeleo yanatiririka kama vile. CCM oye! CCM safi! Lakini mwenyekiti, nikwambie mimi niko mjini, lakini sekukani mbunchalilingi kati ya Susuni, kata ya Susuni kwa Mheshimiwa Josephine kule maendeleo ya awamu ya sita yanaonekana kwa vitendo. Kuna kituo cha afya kule, umeme umeenda, kuna baadhi ya vitongoji tu hujafika, kuna zahanati zingine zimekamilika, zingine zinaelekea kukamilika kwenye kila kijiji. CCM oye! CCM safi! Maji safi, barabara kuyule, yani dakika 2 nitakukimbia kwenda kwa mzee Matiko, nafika hamna vikwazo. Sasa haya yote yamefanywa chini ya jemedari Dr. Samia Suluhu Hassan, ndugu yetu Chifu Mwita Waitara na madiwani waliokuwepo. Sasa hivi mwakopesha imani, mkapige kwa kishindo tarehe 29 Oktoba. Sisi tuliofika hapa tuwafuate na wenzetu ambao sio wana CCM, wa vyama vingine na ambao hawana chama, uvungu kwa uvungu, jiko kwa jiko, muwatafutie, muhakikishe mnatafuta kura za madiwani, za mheshimiwa mbunge na rais, tuweze kushinda kwa kishindo Oktoba 29. Sababu tunazo, ilani iliyotekelezwa mnayo, yale ambayo ya kutekelezwa mnayo, muhakikishe tunatiki kwa kishindo.